Facts Show. I'm your host Natasha with my co-host.
Rael Kerubo.
Leo mapenzi hayuko, atatuambia next week alikuwa wapi.
Lakini show lazima iendelee.
So last week tuliongea about love and modern relationships. Tuliongea about communication among other things. And leo tunaendelea part 2.
Before tuendelee, I hope we na partner wako mli make some nini changes maybe kwa hiyo communication part yenye tuliongelelea, and I hope everything is going well, si ndio? Yeah.
Hatutaki watu wakuwa na simp simp huku nje. We want you to love in a healthy way.
Hapana.
So leo tutakuwa tunaongea about love part 2 of it, na tunaanza na why do people stay in unhappy relationships?
Hiyo hata kwanza ni yani watu wengi wamepitia kitu kama hiyo, na mi I guess some, yani vitu zinaweza kuwa mingi, challenges zinaweza kuwa mingi ama reasons zinaweza kuwa mingi. Moja wao inaweza kuwa maybe pressure yenye amepata kutoka huko nje labda.
Wengine wanaingia kwa relationships, uko na zile expectations, so unaona ukiachana na huyu mtu watu watakujudge, watu wataanza kusema maybe haikuwork.
Ama trauma yenye ulipatana kwa ile relationship bado maybe hujaheal, lakini tena ukasema sitaki kukaa peke yangu, acha tena niingie kwa relationship ingine. Haukuwa ready but ukaingia tena. So unaweza jipata hiyo au yuko happy at all, yani uko tu hivyo, wewe uko tu, uko kwa hiyo relationship, uko lakini hauyuko.
Na kuna wenye unapata mtu hataki kukubali atakuwa single. Una imagine hiyo process ya kupata mtu tena.
Obvious many of the people watakai kuwa single juu wanaona hiyo ni loneliness. Yani hata unashindwa ufanye nini, sasa ili ajiingize kwa relationship. Sasa mimi hata nashangaa mbona ujiingize na huyuko ready?
So unapata wengine wanakaa, yani uko in a toxic relationship, saa zingine uko in a relationship na uli lose interest towards your partner.
Yeah. Kitambo sana hata before maybe relationship iendelee.
Na
Wewe uliingia juu uliona watu wengine wanaingia kwa relationship, ama unasikianga watu wanakuanga kwa relationship inakuanga hivi na hivi, lakini ukasema acha hata mimi niingie ni jaribu.
alafu unapata wengine hawataki sasa kuacha partners wao kwa sababu maybe wengine wako financially stable.
Ay, pesa ya mtu isikudanganye. Kwanza hapo ndio sasa watu wengi sasa tuna confuse ama tunajichanganya na tunajidanganya. Mimi nilisema kama unataka kuingia kwa relationship, si ujinini kwanza, si ukuwe stable kivyako kwanza. Yaani ujipange kwanza before uingie kwa relationship ya mtu. Kwanza wasichana, wewe unaingia kwa relationship ukitegemea pesa ya mwanaume.
Tulisema in our last conversation, tafadhali our ladies, mtu atafute pesa yake.
Tafuta pesa yako kwanza, ujigloishe, uzoee pesa yako, uache kwenda kuzoea mwanaume.
Juu tulisema usiende kuambia mtu akupe vision yake na wewe umuonyeshi vision yako.
Na wewe yako hujajenga.
So tutafute pesa yetu kwanza ndo to avoid staying in unhappy relationships. Na ukilose interest, wewe ambia mwenzako.
Ama ukae hata peke yako, kwani kukaa peke yako ni mbaya?
Usipotezee mwingine time na unajua uli lose interest. Kitu ingine ni society pressure.
Sana sana.
Wengine kuna zile expectations, unapata maybe mtu anafika 30, kuna zile society zina expect mtu maybe at 30 ukuwe married or maybe at least ukuwe umewaonyesha.
Ukuwa ushatoka kwa nyumba ya wazazi uende kwa ndoa, of which haukuwa ready ama hukuwa umejipanga, we akili yako hata haikuwa kwa ndoa, lakini unajipata umeingia kwa relationship. I know ina affect watu wengi, but sasa hapo
Alafu pia kuna hao wazazi wenye unapata Kerubo unafika miaka 30 unaanza kuulizwa utuletei mgeni.
surely na uko ready.
So
Sasa unajua pia wazazi wengine wanaona ni kama tuko enzi zile zao, not knowing that we are in the modern age. Sasa hata watu wengi wanaingia tu kwa relationship maybe kujibamba, hata wengine hata wengi kwa relationship yani kuendeleza maisha yao ni kujibamba na kusongesha tu maisha. Hawaingii kama wako na ile nini nia ya kuingia kukua kwa hiyo ndoa kama wazazi wetu vile kitambo. Ndio niliuliza sasa, nashangaa wazazi wetu, Mtu amekaa sasa, utapata mamangu amekaa kwa ndoa sijui miaka ngapi. Unaona mi kutoka nikuwe mdogo hadi sasa hivi vile niko hivi na bado ako pamoja na mzazi wangu. But siku hizi utapata relationship zingine wamepatana hata 2 years isha, hata hiyo 2 years utapata ni mingi, miezi ama mwaka.
I think juu hiyo time walikuwa na date during their time, hakukuwa na mambo ya social media, hakukuwa na expectations mingi zenye unrealistic expectations zenye tulisema unaona mapenzi ya movie, unaona mapenzi ya online, alafu unaingia kwa relationship ukiexpect yako ikuwe hivyo, na ujui watu wenye wako online wanakuonyeshanga kitu wanataka uone.
Mm. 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 Ikuwe kama hiyo. Mm.
Hawakuonyeshi everything. They won't show you the part where they argue.
Mm.
So unaingia,
Wanakuonyesha mahali wanacheka, wanafurahi, wanapika pamoja, wakikula pamoja, but deep down pia wao wanapitia some challenges.
alafu unapitia hapo comment section unapata watu wako like, kama si kama ya Diana Bahati sitaki.
Mm. Ama Mungu kama hii. But mi naweza sema tusijidanganye, hata tunaweza take hiyo example ya wazazi wetu ya hiyo enzi zao, hata kama ikuwa ati ile maybe, unajua sahii watu wanaona vitu ni za kisasa, so wanaweza ichukulia kimzaha, yani wanaidharau, but mi naona hiyo ilikuwa sawa juu sahii ukiingia kwa hiyo ndoa, juu sahii ukiingia kwa ndoa, we ingia mtengeneze maisha, na vile tulisema, ingia muongee, mjadiliane na mpange maisha yenu.
Na tulisema usiingie kwa relationship bila purpose, bila vision.
Eh. Mm. Hata hiyo social pressure mi naweza ona kama wazazi wamekupressurize uingie kwa hiyo relationship, basi siwe mwanaume wako mwenye mnaenda kuingia naye, umkalishe chini, umuongeleshe, umwambie aki mimi siko ready, yani siko ready kabisa ya kuingia kwa hii ndoa, lakini sasa sijui vile ni maybe ni wazazi wangu walinifanya nikaingia kwa hii ndoa, so mi siko ready. Muone vile nyinyi mtajadiliana. Tulisema communication is key sana kwa relationship.
Like kitu ingine ni ati unapata marriage ni ya lifetime commitment.
Mm. Mm.
So hufai kuruhusu wazazi wako wakupressure getting into something when you're not financially, emotionally ready.
Mm. Mm.
Like you should be able to talk through with your parents, waambie sahi siko ready, maybe niko na partner but you are not ready.
But kuna wale wazazi wenye lazima ufanye hiyo. So ndio nimesema kama ni lazima, si ukalishe huyo mzae mwenye unapelekwa kwake, kama ni mzae, enda basi, si kwa ubaya, enda tu uongee na yeye, umwambie mimi siko ready, by the way, ni wazazi wangu wamenifanya niingie, lakini mimi siko ready, wewe unaweza nifanya aje? Mkubaliane before hamjaingia kwa hiyo ndoa. Juu ukiingia kwa hiyo ndoa obvious kutakuwa na challenges, kutakuwa na maissues juu hamko the same path. Hata utapata kwanza kuna hii wengine mwanaume ndo analeta, anakuja kununua msichana.
Alafu kuna wale wazazi pia, unapata kuna wale maybe ako na rafiki mahali and then sasa anaona hiyo familia maybe iko well off, alafu sasa anataka kuconnect msichana wake na hiyo familia
Mm. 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 But ebu jiongee we mwenyewe, jiongee, lakini ikishindikana ndio utaona the way forward.
and maybe hupendi huyo mtu mwenye unaletewa.
Obvious huwezi kuwa unampenda juu utakuwa ni mzazi amekusukuma ati niende kwake.
So at least tulisema try and set boundaries with your parents, wajue hata kama nyinyi ni wazazi wangu kuna mipaka.
Mm. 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 Na kuingia kwa ndoa, hiyo relationship ni kitu serious sana. Na si juu umesema ni ya lifetime.
Commitment.
So hiyo si ile kitu ya mchezo, ni kitu yenye mtaenda mkae hapo mjenge maisha yenyu, mjikimu, yani muendelee kimaisha. So we jiongelele. Mi naona tu kitu ya muhimu jiongelele, useme mimi hapana, siko ready. Acha nitafute pesa yangu kwanza, ama acha nisome kwanza nimalize, nijijenge. Ndio hiyo kama ndoa ni lazima, itakuja baadaye. Itakuja wakati mimi mwenyewe nishafanya kila kitu yangu.
Kitu ingine unapata kuna ile emotional attachment, maybe umekaa na huyo mtu, maybe umemdate for 3 years and then sasa umefind at a point usha lose interest kwa huyo mtu, humpendi tena, lakini sasa unaangalia kama hii miaka 3 itapotea hivyo.
Mm. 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 Inakuuma, inakuuma.
Sasa unakuta ulikuwa attached, so una feel ni uchungu sana kuachana na huyo partner.
Na kama huyo partner maybe pia yeye pia ali lose interest kabisa sasa kabisa, wewe ndio unajiforce.
Hapo unakuta watu hawataki kuambiana ukweli, hamtaki kuachiliana.
But wako kwa hiyo nini relationship.
Hamtaki kuachiliana. So tumesema usipotezee mtu time yake. Ukiona hupendi mtu tena mwambie, don't waste your partner's time.
There is another chance. Eh.
Na maybe huyo ndo si yeye mwenye Mungu amekuwekea. Tuliambiwa before you get to your right partner, kuna zile changamoto.
Obvious, lazima zikue.
Maybe yeye ni mmoja wa zile changamoto zimewekwa kwa barabara before ufikie huyo partner wako.
Eh.
Na wewe hutaki kumrelease.
So hiyo mi naona hiyo nini, hiyo yenye umesema ati maybe ni hiyo lack of communication, hawako wameongea mara ya kwanza. So utapata yani aliingia kwa fujo, unaona ile kitu unaingia kwa fujo, lakini ukitoka una regret mbona uliingia hapo. Eh, hiyo maybe ni ile kukosa ile kuongea ukweli.
Alafu kuna ingine, hiyo inataka kuendana na hiyo yenye tumesema about society pressure. Kuna ile fear of judgment. Yaani wewe unaogopa ukiachana na huyo partner wako watu watasema nini.
Watu watanisemaje?
Na hiyo actually ndio kitu inamaliza watu wengi juu wako like kila kitu unafanya kwa maisha yako uko like watu watasema nini.
Mbona uangalie watu watasema, si you just be you and stand firm with whatever you want. Sa hii ndio ile yenye unapata mtu ako tu, yani ako tu juu ya watu. Watu hawezi kuongelea na watu hawezi kuwa kama mko na issues zenyu kama wewe na huyo mtu wako, watu wa nje hawatakuja kusikiza. So it's better for you to stand firm na ukuwe straightforward. Yani usikuwa ati unayumba yumba, achana na watu wa nje, just be you, achana na hao watu, hawatakuja kukusaidia.
Na tena maisha ni yako, wewe ndo unaenda kuingia kwa hiyo lifetime commitment na huyo partner wako.
Eh.
Hao watu hawatakuwa, maybe hupendi huyo mtu
So just ignore them. Isikia kama tu ni kelele. Unasikianga tu, yani ukuwe tu unaisikia kama tu ni kelele, yani isikusumbue. Just be you na yani jitegemee wewe mwenyewe. Eh.
na usiishi maisha yako kama unaishi juu ya watu.
Eh.
Just live your life, do your things in your own way.
And stand firm. Yeah.
Usikuwe na ile fear of judgment. Sasa unakaa in an unhappy relationship juu unaogopa, maybe naogopa Kerubo atasema nini.
Huwezi jua hata mimi napitia the same same thing mwenye nasema ati nitakujudge, na mimi sasa maybe yangu ndio worse. Kama unaona ni fear ya, yani watu watakujudge maybe kama majirani, si uhame basi. To make peace with people, hama basi kwa hiyo compound, ama tu unyamazie, weka tu vitu zako hata private, si lazima mtu ajue maisha yako.
Kitu ingine by the way ni like si lazima kila mtu ajue kitu yenye inaendelea maisha yako. Like normalize kudanganya watu sometimes, normalize kukeep vitu zako private, ndo in such a point yenye mnaachana, like hata uko na ile peace of mind kwa sababu haukuwa umeweka vitu zako wazi kwa watu.
Eh.
Kitu ingine ni ile hope of change. Sasa unakaa kwa unhappy relationship with the hope that your partner will change.
Hiyo tulisema usiingie nayo. We ingia kwa ndoa, mjengane. Mnaona mkijengana, you will grow pamoja.
Na pia tulisema huwezi badilisha mtu hataki kubadilika.
Obvious.
So usiwahi ingia in a relationship with a mentality of changing someone.
Usikuwe na 100% ati utachange huyu mtu. Yani the more mtaingia, the more pia yeye atakuwa anaona, ha, huyu msichana wangu ama huyu kijana wangu anataka pia mimi ni change. So atakuwa na hiyo nini ya, ata develop hiyo nini ya ku acha tu ni change tabia niko nayo, niende hii path, nitoke hii path hii mbaya yenye naona huyu msichana wangu anaona ni mbaya, acha niingie kwa hii path ingine. The more mnaingia kwa hiyo relationship, mnaongea, mnajengana, yani mnapeana ma advices, mnafunzana, the more yani vitu zitabadilika na zitakuwa sawa.
And to our viewers, hatusemi that your partner cannot change maybe if ako na kitu anafanya yenye haikufurahishi, lakini you need to know that huwezi change mtu hataki kuchange yeye mwenyewe. So you should be able to understand maybe huyu atabadilika hata nikimpea miaka 5 and walk away.
The moment that you decided that mtaingia kwa hii relationship pamoja, Na hii nakuwa sure maybe huyu mtu wako atakuja kuchange.
Sasa huwezi change mtu hataki kuchange. Lazima sasa maybe uone huyu mtu ako na ile eager ya kuchange, na pia kuna yule unapatanga mtu mwenye anakupenda na maybe hataki kukupoteza.
Hiyo hiari ya kunini.
Believe me, that person will change.
Of course.
Juu yeye ameimake as a choice, si ati anaifanya kwa sababu for the sake of doing it. Kitu ingine ni ile unapata kuna watu wako na lost self esteem. Alafu unapata sasa hii esteem yako iko chini sana such that huwezi weza kujiongea walk away from that relationship.
Why? Mbona unaogopa?
Uko unhappy lakini self esteem yako inakufanya unashindwa kujiongea na kutoka kwa hiyo unhappy relationship.
Yeah, watu wengi pia waunyamazia, alafu saa mtu anakuja, maybe inakuja kujulikana too late wakati umeumia sana, yani ume lose hope. Mi nasema tujiongee tu, tukue open.
Na kwa part 1 tulisema practice open conversations with your partner.
Yeah.
Do it hata before muingie kwa hiyo relationship, such that when you're dating hakuna kitu inawashinda kuongelelea.
Ukuwe open na yeye.
So in such a situation yenye unafeel hauko happy, unaweza jiongea umwambie mi kuko hivi na hivi, na mi naona hii kitu haiwork.
Yeah.
Tuambiane ukweli, usipotezee mtu time.
Mkuwe open to each other, yani mkuwe kama friends but bado mko couples ama hiyo.
Wengine wako na hii, unakuta kuna maybe mi na date but I have a toxic partner.
Ehe. Wa, ehe.
Alafu sasa uko na ile fear, unaona ata overreact, unashindwa sasa nikimwambia ataichukulia aje, juu kuna wale toxic hata wanaweza kupiga.
Unajua kuna hii partner, hii relationship yenye ndio huyo mtu wako ni toxic but si anakupenda. Sasa si umkalishe chini muongee. Wewe ndo unamjua juu ni mtu wako, wewe ndo unamfahamu vizuri na wewe ndo unamuelewa. So si ufanye ile kitu yenye maybe hata unaweza mkalisha chini ama mfanye anything yenye atakuelewa na akusikize, umwambie aki hapa hapana.
Unajua sasa kuna wale wako violent, mtu hata unamwambia tuachane anakuuliza nimefanya nini, hata karibu akupige.
Na sasa mbona ukae kwa hiyo toxic relationship?
Hapo sasa ndo tunakuja kwa ile factor tulisema ya before you date someone, hakikisha you don't act on emotions. Maybe usidate mtu kwa sababu uko so happy at that moment, ama uko na crush on someone, umemwona but hujamsoma vizuri, hujamuelewa, hujaelewa ni mtu aina gani, wewe ushaanza kumdate.
Wewe uliona rasta, uliona dread ama physical attraction ikakubamba? No. Get to know that person, umsome vizuri, alafu mkuje mketi, mjadiliane, umwambie mi na feel hivi, mi na feel hivi, mkielewana then you can go on.
Wengine siku hizi wanaangalia mfuko, alafu ujipee ile time ya kujuana na mtu vizuri. Unajua kama ulijipea hiyo time kwa talking stage, kujua huyu mtu anakuanga violent, uko na hiyo choice ya kumake kama maybe ni kudate ama nisikupee hiyo chance.
Ya kuacha.
Lakini we uliangalia mfuko, we uliangalia physical attraction, and then some months to go ndo unaanza kurealize huyu mtu anakuanga toxic, huyu mtu anakuanga violent.
Hata maybe hiyo ndio ilifanya akatoka kwa hii relationship ingine akakuja akakupata. Mi sasa ndo nasema no, si lazima uingie kwa relationship. Hata naona relationship si lazima, but many of people out there wanasema relationship ni must, sasa hawataki kukaa peke yao. But choose the right person. Chagua mtu mwenye ako right kwako, muongee, mjadiliane na muelewane.
Alafu something else is that si lazima udate, na pia tulisema udate ukuwa na purpose. Hivyo Kerubo amesema inanileta to the point yenye tulisema ukuwe na purpose ya hiyo relationship.
Nini nakupeleka kwa hiyo relationship?
Usidate tu for the sake of dating.
Na nimesema hii kitu msisahau, yani kitu ya kwanza jijenge, yani wewe jijenge kwanza na ujipende wewe kwanza kiwewe before uingie kwa hiyo relationship.
Huwezi expect mtu akupende na hata wewe mwenyewe hujipendi.
Unajua hata hapo utakuwa unaonyesha madharau juu obvious hukujipea the first priority of yourself.
Alafu pia kuna hao understanding partners, understanding girlfriends na boyfriends. Unapata yani wewe unaona red flags lakini unaziignore kabisa kwa sababu wewe uko understanding.
Unasema ni sawa tu. Kuna wale wa kusema ni sawa tu, acha tu tuendelee, bora maisha iendelee.
Sasa kwa relationship wakati mna date una ignore the red flags, wewe uko understanding girlfriend. Si vibaya kuwa understanding, but kuwa understanding in an healthy way. Si kila kitu unaelewa. Mtu anakucheat mara tano unaelewa.
Hapana, utaletewa ugonjwa.
Alafu sasa after mmedate unaingia kwa marriage and then sasa ndo unaanza kuona anakuwa more than vile alikuwa.
Ama anasema mi hata sikuwa nataka nikuwe na wewe, ni vile tu niliona acha tu nikuwe na wewe juu ile mida tulikuwa, sikuwa nataka ni waste, but deep down sikuwa nataka kuwa na wewe. Hebu jiongee, acha kuignore hizo ma red flags hizo zenye unaziona kwa hiyo ndoa.
Alafu unapata watu wengine ni wale wa maybe sasa alikuwa na cheat mara tano mkidate, uli ignore red flags, wakati mmeingia kwa ndoa sasa anakucheat mara 15, anaongeza mara 15 juu ni wewe ulikuwa understanding ukaignore the red flags.
Na mbona aende nje kukucheat? Si ndio hiyo sasa.
Sasa tunasema watu leo wasikae in unhealthy relationships. Make sure uko happy in that relationship that you're in.
Na hata kuna wale wenye hu involve mapastors kwa ndoa yao. Hiyo ni ile wakati maybe imewashinda kusolve. So unaweza ita mtu mwenye mna trust. Mi sana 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 maybe unaweza ita wazazi. Ndio pastors inakubalika, lakini uangalie ule pastor mwenye unamtrust, mwenye anaweza advise ndoa yenyu. Uwe muite aongee na nyinyi wote kwanza, kwanza inafaa aongee mkiwa wote hapo.
For me, I believe that kama ni marriage ni ya watu wawili, so the moment you involve a third party, anaweza maybe wa advise in a healthy way or pia anaweza wa mislead. So make sure unajua huyo mtu unaleta ni wa aina gani.
So ndo leta hata mzazi wako. Maybe kama mmeongea alafu hiyo kitu ikashindikana kuongea, lakini sasa mbona iwashinde kuongea na nyinyi wawili mko kwa hiyo maisha, mko kwa hiyo inasema hiyo ni journey. Simu yani tu muongee muelewane juu mlisema hii kitu tunasukumana pamoja as one.
Hapo ni ile tulisema unakuta kuna wale hawana open conversations, wana expect to have hizo difficult conversation the moment you're in that relationship.
Eh.
You should talk them through before you get into it. Ndo huku unajua maybe huyu hii ndo take ya Kerubo ikikuja maybe on matters on finances.
Kwanza bila kusahau maybe hiyo communication inakujanga ile wakati wa honeymoon, unasikianga hii honeymoon stage. Hiyo ndo wakati hata mnafaa muongee, yani muongee kila kitu, mmalize kila kitu hapo before muingie kwa hiyo nini sasa.
Kitu ingine ni what should you do to ensure that you don't stay in unhappy relationships?
Mm.
Kitu moja ni encourage self-worth and independence.
Mm.
You should have that you, yani unajua self-worth yako.
Mm. Mm.
Usikae mahali maybe with a toxic partner, maybe mtu akuheshimu, mtu akupendi, like unaona the red flags lakini unaziignore.
Hawakudhamini. Mm. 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 Mm.
So hapo ndo tunasema ujue your self worth.
Mm.
Na kitu ingine pia, tafuta pesa yako.
Kai. Hey, hiyo tafuta pesa yako kwanza ujijenge, yani ujibambe we kivyako kwanza ndio ujue vile pesa hii utafutwa, ndio ukiingia kwa hiyo ndoa ujue vile pesa inatafutwa. Hata mtu akinifukuza si niko na pesa yangu, si naweza jikalisha. Jipende kwanza, just be your first nini, chiara. Yani unajicheer up na unajipenda sana.
Unakuta kuna wale watu wa maybe hata una move in na mtu na una pesa yako, unategemea yeye, maybe hata umekosana maybe hata na wazazi wako, maybe ndo walikuwa na kusupport, wameacha kukusupport, wewe umeenda kwa partner yako, maybe wazazi wako walijaribu kukwambia uache kufanya hivyo, but hukuwasikiza, ukaamua acha umove in na partner wako.
Mm. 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 Sasa ndio kwa maana nimesema, kwani kuingia kwa relationship ni lazima? Hata kama mzazi wako alikufukuza, maybe alikutoa juu aliona huyu ni kibembeleza sana. Unajua ukibembeleza mtoto
Sasa unapata sasa juu umeingia kwa relationship na sasa hukusikiza maybe wazazi, umemove in na mtu hauna pesa yako, hapo ndo unakuta unafukuzwa, unatoka na nguo zako zenye ziko mwili.
Mm. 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 But I guess hata mzazi akikutoa kwa nyumba yake ako na reason. Yani anakupea chance wewe mwenyewe ujijenge, ujue vile maisha inapelekanga watu hapa nje. Ndio wache hata kutegemea wazazi sana. Yani wanakupea hiyo chance hata wewe uexplore, ujue vile maisha inaendanga. Si ati amekutuma huku nje tuingie kwa relationship. Though nimesema ni sawa pia ingia kwa relationship, but ingia kwa relationship kama umejipanga na uko ready, yani you are emotionally ready.
Na pia kitu ingine, at least make sure ukidate mtu uko na kakitu yako, hiyo tutaiweka NP.
Mm. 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 Mm.
Na kitu ingine, unafaa kuwa in a situation yenye unaweza kurecognize the signs when your relationship is no longer healthy.
Mm. Mm.
Yani maybe umeanza kuona the signs na unaweza kuziidentify.
Mm.
Usiangalie red flags useme ai.
Hapo itaneni tu kando muongee. Mm.
Alafu kitu ingine, ufai kuwa na fear.
Mm.
If you're in a relationship na huwezi ongea with your partner freely, then you should not be in that relationship.
Mm. Of course. Juu obvious hamkuelewana, wewe uliingia hapo kufanya. Unafaa ukuwe free to each other. Ni kama ile urafiki yenye mnakuanga nao maybe na marafiki wako huko nje. Unafaa ukuwe free na huyo mtu wako.
Tukimalizia hapa kwa why people stay in unhappy relationships, I have a question.
Mm. Mhm.
Do you feel that social expectations are one of the most nini factors zenye zina pressure people into staying in unhappy relationships?
Mm. Mm.
So ndo tumesema set standards.
Mm.
Maybe mzazi wako ajue mi ni mzazi wake, lakini kuna mipaka.
Mm. Eh.
Kitu ingine ni about social media.
Mm. Mhm.
Social media unakuta imeharibu mapenzi kabisa. Sasa watu wanaingia kwa relationship with unrealistic expectations.
Mm.
Unakuta social media expectations na pia hiyo pressure na
You know social media is about fun. So mtu hawezi leta kitu, yani probability ya kuleta kitu yenye ina bore social media ni chini sana. So ukiniambia hiyo ina nini watu inadanganya relationships mingi, yeah, it's true. 'Cause una expect hiyo unaona hiyo kitu umeona social media, tunataka pia ikuwe kwa maisha yako ama ikuwe kwa hiyo ndoa yako.
na pia wengine nini kwa movies, vitu wanaona kwa movies wana expect zikuje kwa relationships zao automatically.
Tunaona ni real. Mm. Social media imetuharibu, imeharibu nini mingi.
Yet unakuta kila mtu anakuanga na personality yake and we have different characters.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
So una expect yeye akuwe huyo character unaona maybe kwa movie, kwa social media, but yeye ako a different person.
Mm. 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 Kila mtu ako different, yani usi expect kitu yako ikuwe kama ya mwenzako. Eh.
So our social media influenced the modern relationships na love.
Si nimekwambia social media ionyeshangi the negative part of it ya relationship. Inaonyeshanga tu the positive one. Social media ni yani hiyo kujibamba, unaona kitu inakubamba wewe unaienjoy. Eh.
Sasa kuna hiyo tumesema ya unrealistic expectations, alafu ingine ni comparison.
Mm.
Una expect relationship yako ikuwe kama ya Diana B.
Mm. Maybe celebrity ulikuwa umefuata ama couple fulani yenye ulikuwa umefuata for a long time, alafu ikuje i break up. Hata inaweza kunini kudrain.
Kwanza siku hizi nikipitia pitia comment section naona tu kama si kama hii staki, kama si Mungu kama hii.
Ama Mungu kama hii. Ebu unajua mimi kwanza naweza sema hivi, ndio uone hiyo relationship iko hivyo, ni wao wenyewe walijijenga, walikaa chini wakajijenga. Ndio kwa maana hata wewe unaitamani. So si hata utengeneze yako ikuwe kama hiyo basi.
Ndio maana leo tuko hapa to make sure you are dating in an healthy way na unafanya vitu vile inafaa.
Mm. Mm. Yeah.
Usifanye vitu hivi hivi alafu unaenda
Ama usifanye juu ya watu, fanya kivyako venye utaweza.
Watu wengine ni they are seeking a lot of validation kwa social media.
Mm. Mm.
Una expect relationship yako like unaekea maybe watu out there, maybe Hauamini you're enough for each other, like you want people to validate, wawaonyeshe like mnatosha, like mko sawa pamoja.
Mm. Mm. Ama viewers.
So the moment you start validating your relationship,
Pia itakusumbua, pia wewe itakusumbua mentally juu unajua hata unaona vile utakuwa umepost kwa social media, watu wengi watakuwa na expectation ya mi nataka nione hii kitu iko hivi na hivi, iko tu positive. But deep down maybe pia kuna challenge unapitia, but unaona ukipost kwa social media italeta challenge. So utapata hapo uko na, yani unaumia kindani, but kwa social media unaonyesha kitu different. Wewe unaumia ndani, but sasa wewe unatuonyesha tu vile unafurahi, vile mnaenda honeymoon, mnatumia pesa. That's not fine.
Na maybe pesa yenye sasa mnataka kutuonyesha online, unajaribu kufanya hivyo kwa sababu ya validation, lakini deep down mnajua you're not financially stable, maybe kwenda Dubai, but sasa
Unaumia. Ama unatuonyesha mansion, but hiyo mansion si yako, unakaa tu kwa ka estate maybe fulani. Just because of viewers, unajua viewers pia.
sasa maybe sasa your audience wana expect ukuwe maybe mmeenda Dubai, maybe the current trend ni couples wanaenda Dubai. Sasa nyinyi mnajistrain ndo mtuonyeshe hiyo, but deep down mnajua your finances are not allowing you. Wengine wanachukua maloan, and then sasa after once when the cameras zinaenda off, ndo sasa mnaanza kurealize vile mko na maybe madeni, mko na ile strain juu ya kuseek validation.
Tulienda far.
Kitu ingine ni misinterpretation of online interactions.
Kwanza kwa hiyo yenye tumeongelea kuseek validation, mi naweza sema just be you, be open. Social media isikudanganye. Hata kama unategemea social media, kuwa kiwewe. Ndio watu wengi watakujudge, but si ni wewe, hauwezi change, ni wewe tu.
So like what you see online ni kitu yenye wanataka uone.
Watu wanapenda kuona iwabambe.
So usimisinterpret hiyo alafu ilete kwa partner wako. Just be you and make sure like you don't put a pressure to your partner ndo mkae vile maybe watu wanataka mkae maybe social media. Just be you. Kuna watu maybe pia wanafanya vizuri online by just doing them and just being themselves. Kitu ingine ni unrealistic ideas about chemistry and romance. Kuna wale watu wako na unrealistic nini ideas. Maybe in your mind unajua maybe a partner anafaa, if it's about being intentional, maybe anafaa maybe anifungulie gari, maybe anafaa nivurutie kiti. Alafu sasa unakuta huyo wako hayuko hivyo.
Kwani unataka kuwa kama mwingine?
Ndo nasema sasa unakuta huyo wako maybe vile he was brought up ama vile she was brought up, hakulelewa maybe akiwa mtu wa kuvurutia watu kiti.
So that's why tumesema kwa ile fact ya mkiingia kwa hiyo ndoa usikuwe na hiyo expectation ya kuchange mtu, si ndio? But the moment mmeingia kwa hiyo relationship and you've decided that mtakaa pamoja from the start hadi mahali Mungu atawafikisha, yani niko sure mtajengana na mtajadiliana. Of course atakuja kuchange, huyo partner wako atakuja kuchange. Kama unataka hivi, atakuja kuona, ha, huyu mtu wangu anataka nifanyie hivi, huyu mtu wangu anataka ni change from this to this. Yeah.
Na pia like usikubali kumaliza relationship yako upoteze a good partner because of unrealistic expectations. Kama hakuvurutii kiti, we vuruta uketi na umuelewe.
Hauta nini? Haita change anything. Just continue with the relationship. Bora mko happy and you're okay.
Maybe sasa Mungu amekupea a good partner, a supportive partner, understanding partner, yani yule mtu ako there for you each and every time, lakini sasa mmeachana juu hakukuvurutia kiti.
Hakukufungulia gari mlango.
Alafu unakuja kutuambia aki Mungu ulinipea nani sasa? Ni wewe au kukaa chini uongee na yeye vizuri.
Na pia unakuwa na zile unrealistic expectations, unajaribu kucompare, maybe naonanga Rapundo anavurutianga Amber Ray kiti, sasa una expect huyo wako akuvurutie kiti, na sasa yeye hayuko hivyo, na maybe is a good partner, lakini unampoteza juu ya kuvurutiwa kiti.
Peer pressure. Hiyo ni unrealistic, si ya maana.
So as we are going to be ending our today's show, tunasema usikuwe na unrealistic expectations, don't seek validation kwa watu, just be you in that relationship. And to our viewers, maybe in this part 1 na part 2 mnaweza tuambia hapo comment section, like what have you learned, ni kitu gani unaenda kufanya different in your relationship.
Na kama imekusaidia in any way, if there is, kama kuna zingine tunaweza ongelelea, maybe it's okay, just tell us.
Na unaweza pia tuambia what you should bring you next, na pia you can tell us like unaenda kufanya nini in a different way, ni nini umekuwa ukifanya in the wrong way na unaenda kuifanya in a healthy way, kwa sababu hatutaki mkuwe simps huku nje, hatutaki like you date people just for financial gains and then ukuwe there mahali uko you're not happy in that relationship.
But from today.
Date in a healthy way. And tukimalizia, maybe Kerubo anaweza tuangalilia mnasema aje huko mitandaoni.
Okay. Our viewers, thank you very much for your views. Sasa naona hapa Vini anasema show iko poa. I'm waiting for another one maybe next time. And also Oscar is saying tuned in, and Mapenzi also. Thank you very much for our viewers.
Mapenzi atatuambia next week mahali alikuwa. Na pia if umewatch the first show hapo kwa Sauti ya Imani, tumeambiwa like tusome neno pia. So unasoma neno, una date in a healthy way na maisha yako inakuwa sawa sawa.
Na usiruhusu mtu aingilie kwa maisha yako. Kwa hiyo ndoa yako hapana, just ebu eka nini yako private. Usikue kama usikue unatupostia kwa social media tunaona ai hapana.
Na pia tumesema usianike kila kitu yako kwa watu.
No.
Normalize kudanganya watu vitu zingine. Not everything that is going on in your life that people should know about.
Yeah.
So let's meet next Thursday in the next episode ya Reality Facts. And about this topic ya love, kama huko umewatch the previous episode, kindly do like, subscribe, share, comment, na pia date in a healthy way.
Yeah. Bye bye.